While you were in high school.
Amen.
Be quick.
Tuambie.
Nilikuwa natoa mimba.
What?
Nilikuwa natoa mimba, nisamehe.
Stacy, na vile tumehangaika hivyo yote.
Hey, Jesus. Lily.
Guy.
Nisamehe. Ningefanya nini na kukuwa na
So
Guy.
pesa?
Yaani unatuhangaisha hizo siku zote, alafu kumbe ulikuwa unafanya mambo ya kutoa mimba ukitupa.
No, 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 no. Wacha tu, tuambie
Huh?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
tu, tuambie tu.
Kwa nini?
Wacha tuambie, wacha tuambie.
David, it is not only one pregnancy.
Yes. Wo,
She has removed six pregnancy while
hmm.
Sita.
she was in high school. And that is the reason, the repercussions of whatever that
Sita. Sita.
Woi, Guy.
she has been doing. Are we together?
Sita.
Ya mtu mmoja au
Watoto sita.
Hey.
sita?
Woi, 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 woi.
Hey, Lord Jesus.
Guy Stacy, wallahi Stacy wewe umetumaliza Guy.
Can we help her? Can we help her, Saint? Can we really help?
Guy.
Sita.
Guy Stacy.
Sita.
Haki na mama anahangaika hizo siku zote.
Hey. Please, Lilian.
Woi Guy.
Mwache tu, mwache tu, mwache tu Lilian.
Stacy utafanyiwa nini?
Mwache tu. Saint, how can we help her now that she has aborted six times?
Guy.
How can we?
Remember, I said each and every decision that you're making has a repercussion at the end of the day.
Mimi nimeisha.
Hey, hey.
Are we together? 6 children aborted.
Hata mi nimeshtuka.
6 children
Woi.
Hata mi nimeshtuka.
thrown into the latrine.
Wewe piga magoti kwa Mungu wako akusamee.
La lango
Mimi si Mungu wako.
Hata mi nimeshtuka.
latrine.
Hata mi nimeshtuka.
Pigia Mungu magoti, pigia Mungu wako muombe msamaha. Si tutakusaidia aje?
Nisamehe, nataka mtoto.
Wewe usinishike, niache.
So, hey, six times.
Niachilie. Mimi siwezi kusamee. Omba Mungu wako akusamee. Hiyo yote.
Six times. But
Kai.
Nataka
Saint,
Sasa alikuwa anatoa aje?
mtoto, nisamehe.
ulikuwa nafanya ni ulikuwa nafanya okay, mbona ulikuwa nafanya hivyo?
Kai. Hawa watoto ulikuwa unatupa wapi?
Why were you doing that?
Ulikuwa unatupa wapi?
Why were you doing that?
Sasa ulikuwa unatupa wapi hao watoto?
Mamangu hakukuwa na pesa.
Hey.
Na ulikuwa unaendea kwa nini? David.
Hey, mimi hata sasa hiyo itasaidiwa aje Gravins?
Sita. Uende ya kwanza, ya pili mpaka ya sita, David.
Itasaidiwa aje hiyo?
Yes, vipi vipi my amazing family, what's up my good people, is your boy here mwenyewe kama kawaida tunasema ni shukran. Kabla na baada ya kumaliza, definitely my people, I've really missed you definitely my family, na nimesikia kwamba kuna asali ambayo watu wanalamba na wakilamba wanapata nguvu sana. Anyway guys, mko vipi? Actually definitely my people, without wasting a lot of time, wacha kwanza niombe and then niwaambie the reason why tuko hapa hivi live on camera. Si ndio? Our Heavenly Father, we come before you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Lord is your name, my God, my Father. We glorify your name, Jehovah God, for each and everything that you're doing to our lives, my God, my Father. May your will be done and may you continue to uplift us above all the names, Jehovah Jireh. We will continue to glorify your name, my God, my Father, because there is no any other God like you, Jehovah Jireh. We put each and every person who is watching this at this particular moment, Jehovah Lord, into your able hands, Jehovah Jireh. You know whatever that is disturbing their minds, my God. May you be with them and may you uplift them. May you be with them. May you help them. May you remember them. And it's the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, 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 amen. Yeah, definitely my people, before niongee sana, wacha Gravins kwanza wagote. Gravins, uko aje?
Mimi niko fiti.
Uko fiti?
Mm.
Ulipewa asali tena ama ishaisha?
Eh. Haiwezi isha sahi.
Eh.
Ya sahi hata nimefunga. Mm. Nikiona na tubu.
Guys, umejua kitu inanishangaza, ama jamaa walipewa asali na hii asali wakaambiwa ya kwamba inafaa kumaliza one week, na hii asali ilimaliza only 2 days. Kwani how sweet was it?
Eh.
Guys, mi kitu nataka ni ya kwamba kila mtu aonje hii asali actually.
Ni David, ni David.
Na tulipewa asali 12, si ndio?
Yeah.
Na as I can see guys, tukujie hizi asali, si ndio? Because I know ya kwamba most of my people they will come for it, because najua wangapi wanataka hii asali. Nataka nione by show of hand. I think ya kwamba unakumbuka whatever that was said, na tuliambiwa ya kwamba each and every family must have that asali, si ndio? Na jinsi ambavyo tuliambiwa guys, na each and everything that is happening.
Yeah.
David, salimia watu na ongee na watu.
Yes. Yes. Hello, hello guys. Tunasema ni shukran. Yeah, each and every time Mungu ametuwezesha tufike hapa. And yeah, we are very very prepared for each and everything that is happening. As you can see, nimejihami hapa hivi. Na one thing I want to say is that Riaga amesema ukweli, amesema kwamba yeah, we come for this utamu, si ndio? Utamu, tukuje kwa hiyo utamu. So guys, kwa leo like sina mengi ya kusema because as you can see tuko na Riaga hapa hivi and he has to say something being that he has been away for some time.
Yes.
So mambo ni mingi, mambo ni mingi my people, but one thing, continue to be with us, continue to pray with us, and above all, continue to support all of us. Amen.
Yes. So without wasting a lot of time guys, there is a reason why tuko hapa hivi. Na niliambia David ya kwamba no matter hata kama niko kwa mountain lazima nitoke huko nikuje hapa hivi because nimekuwa kwa mountain for 2 days actually, nimekuwa pale prayers and fasting na nikasema ya kwamba lazima nifike hapa hivi kwa sababu of my guest actually. I have a guest na hao wageni, kuna mgeni mmoja amenitembelea na huu mgeni ambaye amenitembelea nilimwambia ya kwamba lazima nitafika hapa hivi though alinipigia simu nikiwa pale mlimani ambapo tuliambiwa kwamba kama tuko na mashida ama matatizo lazima tufike kule mlimani, si ndio?
Yeah.
So akanipigia simu nikamwambia kwamba leo nitajiavail myself hapa hivi and without wasting a lot of time I can see people like alikuwa anaitwa aje? Sarah Njagi ama anaitwa nani?
Sarah Njagi.
Eh?
Sarah.
Yeah, ameshapata asali yake, not kupata, amesha book asali yake na ninajua most of the people pia usipoteze wakati, si ndio? Hatuna wakati wa kupoteza na tusipoteze wakati, na kwa sababu ya hiyo guys, without wasting a lot of time, mimi najua ya kwamba we should dedicate our families into the hands of the Lord because that is the vision yenye nilikuwa nao kwa mountain bro. That is the vision yenye nimekuwa nao kwa mountain ya kwamba lazima to dedicate our families into the hands of the Lord, Na it means a lot because our children are going back to school, our families are going, whatever that is happening, whatever that is happening and whatever that will happen, guys, it is time to dedicate your families into the hands of the Lord because remember one thing, even Samuel was dedicated into the hands of the Lord.
Amen. Amen.
Sindio? So it is time item guys, kama unataka kudedicate your family into the hands of the Lord, tutaenda pale mlima pamoja na we dedicate your family into the hands of the Lord because sisi hatutaki kitu ambayo itakuwa inafanyika nyuma ya tent, si ndio?
Yeah.
Tunakuja tunaongea na ninakwambia kwamba lazima tu dedicate our families. Me personally have dedicated my families into the hands of the Lord. Sarah Njagi has dedicated her family into the hands of the Lord. Na ninajua ya kwamba if we do this, najua ya kwamba each and everything is going to happen in accordance to God's will, si ndio? In accordance to God's way. Guys, without wasting a lot of time, kwa sababu nimeongea sana na hatuna wakati wa kuongea na hatuna wakati wa kupoteza na mambo ni mengi, masaa ndio machache, sitaki ku waste a lot of time. So nilisema ya kwamba guys, if you are my fan outside there na uko na shida yoyote ama uko na shida yoyote, si shida ya forex, kama wewe ni fan wangu actually na uko na shida yoyote ama uko na tatizo lolote, mimi I will reach out. Kama siwezi fika nitakwambia kwamba tukutane mahali sehemu fulani, si ndio? I will avail myself because I know ya kwamba si lazima nifike mahali huko ndio tuweze tukaombe pamoja, si ndio? Tunaweza kutana mahali pamoja, tunaweza fanya 1 2 3 na najua ya kwamba kama tunaomba God is going to open what the doors, si ndio? So without wasting a lot of time guys, there is a fan of mine mwenye anaitwa Lilian, na Lilian alinipigia simu na akaniambia kwamba Riaga, I need you, I want us to meet kwa sababu niko na sister, though hakuniambia story mingi. So without wasting a lot of time, naona wamefika hapa hivi na sitaki kuwaweka, naona wamefika hapa na sitaki kuwaweka. Yes, Lilian, kwa wale wenye wanajua Lilian, mkuje tafadhali.
Acha tuwasikizie. True. Usiogope, songa tu, songa tu, songa tu, songa tu.
Kwaje? Ah, Lilian, si lazima uweke hiyo kitambaa hata kama ni nini, unaona? Yeah, si lazima uweke hiyo kitambaa definitely. So my family, tuko hapa na Lilian na huyu Lilian ni fan wangu na mnajua Lilian ako pale na nimempatia hadi spana. So wakati ambaye alinipigia simu na akaniambia kwamba anataka kuongea na mimi, mimi ni nani? Nikasema ya kwamba no matter what is happening, hata kama niko pale kwenye mlima lazima niweze nikafika hapa hivi, kwa sababu a lot of things you are the reason why we are doing each and everything that we are doing, si ndio?
Yeah.
Na Mungu alitutuma kwa sababu yenyu, na that's the reason to why lazima kila kitu ambayo inafanyika lazima pia we consider our family members here.
Yeah.
Lilian, habari?
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Ulinipigia simu lakini nilikuwa kwa mlimani, so nikasema ya kwamba lazima nikatanishe whatever that I was doing there na ikabidi nimefika hapa hivi. Salimia my family outside there.
How are you?
Na umefika, si ndio?
Na nimefika hapa.
Na umefika kwa Riaga, si ndio?
Yeah.
Yeah. So there is a story that ulikuwa unajaribu kunipigia na ninaona umekuja na madada zangu wawili hapa hivi without wasting a lot of time. Acha wajiintroduce. Ukoje?
Niko poa.
Uko salama? Unaitwa nani?
Naitwa Stacy.
Unaitwa Stacy. Welcome to Riaga Show.
Thank you.
Welcome, welcome.
Yeah, welcome to Riaga Show. Mi huyu ndio najua, hao wengine siwajui. Anaitwa Stacy guys na tunamkaribisha kwa Riaga Show. Unaitwa nani?
Naitwa Jesse.
Unaitwa Jacinta.
Mm.
Okay. Na uko hapa kwa sababu umekuja na Lilian, si ndio?
Eh, nimekuja na Lilian.
Yeah, so guys, we are here na najua ya kwamba a lot of things zinaenda kufanyika.
Yeah.
So Lilian, Umekuja hapa hivi na umefika. What is the main reason why umekuja hapa hivi?
Mimi niko na shida na huyu sistangu.
Yes.
Huyu sistangu amekuwa na shida ya muda mrefu, hajapata mtoto kwa muda mrefu na bwana anataka mtoto. Kwa hivyo nimeona wewe ni pasta mzuri, nikasema nimlete kwako, angalau unaweza msaidia. Anaweza jieleza shida ni nini.
Like hajapata watoto kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana, mpaka bwana yake amekuwa na ameleta shida kubwa.
Wah. Na umejaribu kuongea na wewe personally, wewe at your personal level?
Tumejaribu kuongea naye, nimejaribu kuongea naye lakini hasemi kitu yoyote.
Hasemi kitu yoyote.
Hasemi kitu yoyote. Sasa huenda kwako anaweza ongea ukweli na mtaweza kumsaidia.
Lakini umejua ili akuje hapa hivi inamaanisha ya kwamba yeye pia amekuwa akitafuta mtoto, si ndio? Yeah. Stacy, ama wewe ndio umesema unaitwa Stacy?
Yes.
Stacy, ni nini shida? Kwa sababu inasemekana ya kwamba hupati mtoto. What is the problem? Ama wewe pia hujui shida ni nini?
Hata mimi sijui shida iko wapi. Lakini nimetafuta mtoto for long.
Umekaa kwa ndoa for how long?
Sahii ni 5 years.
5 years. Na hizi 5 years umekuwa ukijaribu kutafuta mtoto lakini hauwezi pata. Na hujui shida ni nini?
Sijui.
Umejaribu kuenda hospitali?
Nimejaribu.
Umejaribu kuenda hospitali?
Nimejaribu kwenda, lakini hakuna kitu anapata huko. Wanasema niko sawa.
Hawapati Wanapata ya kwamba uko sawa. Wah.
Shida inaweza kuwa wapi?
Shida inaweza kuwa ni nini basi, Lilian?
Shida sisi hatuelewi, ala mimi sielewi. Sasa yeye ndiye anajua shida. Sababu ukienda hospitali wa kupima wapate hakuna shida, kumaanisha yeye mwenyewe anajua shida. Maanake kama angekuwa na shida daktari angesema kuna shida mahali, lakini yeye tunapata hakuna shida. Sasa huenda anaweza ongea na yeye mchungaji, unaweza muombea, huenda shida yake inaweza kuwa ikaisha.
Na okay, umejua katika hiyo shida kama hiyo, kama shida si msichana, huenda basi shida inaweza kuwa ni bwana. Ya, sio? So Stacy, umesema kwamba wewe umeenda hosi, umepimwa ukapatikana ya kwamba uko sawa, sio? Na bwana wako je, yeye pia ulienda na yeye hosi ama ukuenda na yeye hosi?
Nilienda naye hosi. Akapimwa akapata ako sawa pia yeye.
Ilipatikana ya kwamba yeye pia ako sawa. Lakini mmejaribu all these 5 years, mmepatikana hakuna, hamwezi pata ball.
Hakuna mtoto.
Na Lilian, umejua ili Stacy akuje kwako, ili ukuje kwetu, there must be a very very serious issue kwa ndoa ya kina Stacy. Kwani amekuwa akipigwa na bwana ama amekuwa anataka kufukuzwa na mother in law ama what is not happening?
Bwana, unajua upande wa ndoa ni bwana ndio kusema. Sasa bwana akisema mimi kama sijapata mtoto, hatuoni kama uhusiano utaendelea. Lazima ufanye nini? Nipate mtoto, maana furaha ya ndoa ni mtoto.
Ni mtoto.
Na ni kama hakuna mtoto, heri upaki vitu zako uende.
Uende.
Na ni bwana at least mtu wa kuelewa. Sasa shida, hebu jaribu kuongea na Stacy uone kama shida iko wapi.
Okay, nimeuliza Stacy maswali sana na naona mwingine hapa hivi.
Jina yake Jesse.
All I tips. Oh, sio All I tips.
Jesse.
Jacinta.
Oh, Jacinta.
Jacinta.
Jacinta. Nimeona umekuja hapa hivi. Nimesikia shida ya Stacy. Sijasikia shida yako. What is the problem with you?
Ama umewaleta tu.
The problem with me, nimefuata hao wenzangu because mi pia niko na personal problem na kutembea nao nimejua I can find out the solution. So for my case nime undergo challenges like kupata wera, I normally struggle kutafuta job.
We? Oh.
I normally struggle na apply leo kesho nakosa. Sometimes mtu anakwambia nipe pesa nikutafutie place fulani utaingia, sipati. So nilikuwa nimekuja mnisaidie nione way forward, shida ni gani? Juu kama ni certificate zangu niko sawa, kama ni health niko sawa. Shida tu ni unapata kazi leo unakwambia uingie, kesho tena uingii, ama uapply na ukose kupata kabisa.
Like unajaribu kusema ya kwamba una apply job na zingine pia unaitishwa kitu kidogo na zinakulwa na job upati.
Eh, na job sipati.
So that's the reason why umekuja hapa hivi. Na umejaribu kuapply kazi kaa ngapi hivi?
Kadhaa.
Lakini hujaipata kazi.
Sijaipata. Na nikipata nafanya tu kama leo, kesho unajikuta roho haitaki, bado siingi.
Na Hakuna roho yako haitaki hiyo kazi juu ulikuwa unafanya.
Haitaki tu hata kabla sijaachishwa. Mimi mwenyewe nasema tu hii haiko sawa na naachana tu nayo.
One thing I can tell you ni ya kwamba umetembea place poa definitely because umejua kama kuna wengine Lilian, nina kuappreciate sana kwa sababu umeleta hao wasichana hapa hivi. Umejua kungekuwa na wengine ungeshaenda kwa waganga, waganga wakwambia kwamba ulete mbuzi sijui ya yellow, meno ya panya, vitu kama hizo, unaona?
Yeah. Yeah, sure.
Lakini wewe umekuja kwa Mungu na Mungu kitu najua Mungu atakuhitaji nayo ni ya kwamba you have to like Lazima ujisacrifice, unaona? You have to have that faith in God actually, because me I believe ya kwamba in God each and everything is possible, unaona? In God each and everything is possible. Yeah, najua maybe unaweza kuwa na shida hapa na pale, lakini that is not your portion. Na ili utembee na Lilian ukuje hapa hivi, mi naweza kuahidi ya kwamba God has something for you very special for you. God has something very special for you.
Amen.
Si ndio? Na wewe najua ya kwamba furaha ya ndoa ni mtoto, si ndio? Furaha ya ndoa ni mtoto. There is hizi vitu tulikuwa tumepewa ya kwamba tupeane, sijui holy water, sijui anointing oil and everything.
Oil.
I think ya kwamba kama kunazo utampatia, si ndio?
Yeah.
Ya kama kunazo utampatia.
Kuna sample hapo unaweza.
Oh, sawa sawa. So my family, mi kitu najua ya kwamba God has a reason for each and everything, si ndio? God has a reason for each and everything. And jinsi ambavyo Lilian ametembea hapa, siwezi taka Lilian atoke tu hivyo hivyo. Mungu at least atujibu na kila kitu ifanyike jinsi ambavyo inatakikana, si ndio?
Yeah.
David, shika hii, ongea na wao bro.
Yeah, me I'm also touched na venye mmesema story zenyu and si nyinyi peke yenyu. Actually, this is going to be a lesson to each and every person mwenye anatazama hapa hivi. Kuna watu kama wewe wenye hawezi zaa, si ndio? Kuna mtu kama wewe mwenye ametafuta kazi na hawezi pata. So Lilian, mi naitwa David. Yeah, najua mliongea na Riaga hapa hivi, but we normally, kama ushainiona, we normally work together with Riaga. So I want to say vile Riaga amesema, you are at the right place.
Yeah.
Yeah, you are at the right place and vile ulisema kwamba you are not making a decision to go to the which native doctors. Unajua wao wanakuambia, "Oh, fanya hii, fanya hii." At the end of the day, ile kitu ulikuwa unataka, you don't get it, si ndio? Ile like situation ina pile up. So thank you so much for always being here with us and you are a good fan of us and we really appreciate. So Lilian, ungependa tufanye nini kama Team Riaga? Ungefanya tufanye nini ndio sasa masista wako hapa hivi waweze ku nini?
Okay, mimi kenye ningependa ningependa sana uombee sister yangu aweze kupata mtoto, manake bila mtoto hata sisi wenyewe familia hatuna amani.
Wewe uko na mtoto?
Eh, mimi niko na watoto, si mtoto.
Watoto.
Niko na watoto.
So definitely we rule out hiyo kama, because mimi nilikuwa nadhani maybe kama wewe hauna, huyu pia hauna, maybe inaweza kuwa kitu ya family.
Hapana, Hapana, mimi niko na watoto. So nataka yeye pia aombewe apate watoto, si mtoto mmoja, apate watoto.
Okay.
Kwa hivyo naomba tu pastor muombee, yeye aongee ukweli, atoe ile kitu ambayo iko ndani ya roho yake, aseme ukweli, na mnapomuombea naye Mungu naye atamkumbuka na atampa mtoto.
Amen. So Stacy, eh? Stacy, tunajuanga situation ya kutopata mtoto mostly haikuangi very normal, especially kama nimerule out hiyo part ya family. So uko kivyako kama Stacy. Umesema umeenda for medical check up ukapata things are all okay, hakuna shida. So maybe wewe ndio unaweza tuambia if there is anything that we maybe need to know about you. If there is anything that we need to know about you, then I can give you this time to at least tutuambie one or two things about you. Vile umekaa na bwanako hizo 5 years, how are things, vitu zimekaa, like situation imekuwa nayo kama Stacy na familia yako.
Mimi nimekaa kwa hiyo ndoa lakini sijakuwa na amani kwa hizo muda tumekaa na bwanangu. Nimepitia changamoto mingi na amenisumbua sana juu ya hiyo story ya kuzaa.
Amekusumbua sana juu ya story ya kuzaa. No, your sister hapa Lilian anakupenda, that is the reason as to why anasema ya kwamba if I can find solution in this part, afadhali nifanye nini, niende nijaribu, si ndio? And it start with that particular point. Ka usha make step useme ya kwamba if nikienda huku maybe I can get solution, you know? That is the first step of faith. Umefanya nini, Lilian amefanya. And so do you believe ya kwamba it can happen? Nataka nisikie kwako, usikuwe na shaka. Now acha na kuanga, don't think about Lilian ama huyu rafiki yenyu. Nataka ujifikirie, do you think it can happen? You know, like it start with an individual, si ndio? Ndio inaenda kwa the entire personality. So we uko na imani ya kwamba it can happen?
Niko nayo.
Uko na imani Stacy, eh? Uko na imani?
Okay, so guys, sisi tunasema kwamba kila kitu tunachia Mungu and we are not doing anything by our power or might, but everything we leave it to God. Yeah, there are so many people outside there wenye wanapitia changamoto kama hizi, but we normally believe ya kwamba at God's appointed time it will happen. Jina yako ni ngumu kidogo.
Yes.
Jacinta. Jacinta. Umesema kwamba umemaliza shule, uko na certificates, umeapply jobs kadhaa bado nini nini. So do you also believe ya kwamba it can happen to you? Unaweza
Yes, I believe it can happen.
That is the spirit that we need. Si ndio, Gravins?
Yeah.
Yeah, it starts with one person acceptance and then it follows with faith. So if you've all agreed ya kwamba it can happen, then we are nobody to go contrary to it. So my people, we really appreciate God, we really thank God for everything that is happening because I believe ya kwamba kwani recommend side gani?
Ndio huyo.
David,
Jesus Christ. Jesus. Yes.
David,
Yes. Jesus.
every decision has a price to be paid.
Hey. Hey. Every decision has a price to be paid.
Every decision has a price to be paid.
Hey. Yes, saint. Yes, saint. Yes. Yes, saint.
I know you cannot see me because I know if they see me, they can even run away.
Huh? Si usishtuke. Usishtuke, unashtuka. Don't run.
I repeat again, David.
Don't run. Yes, saint.
Every decision has a price to be paid.
Yes. Every decision has a price to be paid. What? Amen, saint. Yes.
Ask Stacy,
Huh?
what did she do?
Stacy. Stacy, ulifanya nini?
Ulifanya nini?
We need to help you. Lillian, talk to your sister.
Yeah.
Muulize alifanya nini. We need to know. Hmm? We need to know ulifanya nini, Stacy. Hmm?
Ongea ukweli.
Hakuna.
Ongea ukweli usaidike.
Hmm? Same, let's say the truth and then we help you. That is, nilikwambia kwamba start with you. We start with you. Ulifanya nini? Hmm?
I repeat again, David, every decision has a price to be paid at the end of the day.
Hey. Has a price. Every Yes, saint.
Are we together?
Yes, yes, saint.
Are we together?
Yes, saint. Yes. Yes.
Every decision has a price to be paid.
Has a price. Amen. Amen. Amen.
Ask her again, what did she do?
Hey, Stacy, please. Hmm? Just tell me.
I am just here behind you, David.
Just huh? Behind me.
Behind you hakuna.
Mtu. Stacy, niambie ukweli. Niambie tu ukweli. What did you do? Because we need to help you. Niambie. No, tuambie tu ukweli, Stacy. Tuambie tu ukweli.
Lillian,
Yes.
Hey.
you have made the best decision by bringing them here.
Wow.
Because whatever that is hidden shall be known, shall be revealed.
Usishtuke, Lilian. Usishtuke, Lilian.
Are we together?
Usishtuke, Lilian.
Are we together?
Yes, saint. Yes.
David, the one who is claiming that she has been applying job, but no positive result.
Yes. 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 Hmm. Hmm. Hey.
Tell her that the decision that she has made, God is going to open our ways.
Amen.
Are we together?
Amen. Yes.
God is going to open our ways and our doors.
Amen.
Are we together?
Amen. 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 Amen.
David, can you see me?
Eh? Umesema uko behind me.
Behind you.
Unamwona kwa kamera?
Ah ah.
Jesus.
Behind the ladies, I am there.
Eh? Jesus. No, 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 usikimbie, no, Stacy, no, usikimbie, don't run. Don't run. Don't run, Stacy, don't run. Don't run, tulia.
David, this is the reason to why I do not like to appear to my people.
Yes, yes. Yes, yes, don't run. No, no, don't run.
This is the reason to why I do not like to appear to my people.
Yes, yes, yes.
And this is the last time that I'm going to appear to my people.
Hey. Hey.
Because they are afraid of me.
Amen.
Look how Lillian is even hiding her face.
Lilian.
Yet, my people have been wishing to see me.
Usishtuke, usishtuke, usishtuke.
They are afraid of me. They are afraid of me, David.
No, usishtuke, come. Yes.
Are we together?
Kuja, yes. Come, simama hapa.
And this is the last time that I think that I am going to appear to my people.
Amen. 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 Yes. Yes, mama tu hapo, usiogope. Don't be afraid. Don't be afraid.
I repeat again.
Yes. Yes.
Every decision has a price to be paid at the end of the day.
Yes.
Are we together?
Amen. Amen.
Every decision has a price to be paid at the end of the day.
Amen. Amen.
Lillian, you have made a correct decision to bring these ladies here.
Yes. Mm. Mm.
You have made the correct choice to bring them here because I can tell you for sure that you have All your problems in your hands.
Mm. Yes. Oh.
Are we together? Are we together?
Yes.
I will begin with the lady in black. The lady in black. I know the struggle at home. I know whatever that you have been trying to do.
Amen.
I know the price that you have tried to be paid.
Yes.
I know that you are educated. I know whatever that you have been going through. And I can tell you, there is a seed that has been planted in your home that is making most of the people not to be employed.
Hey.
And that seed has to be uprooted. Are we together, David?
Amen.
Are we together, David?
Amen. Yes, Saint. Yes, Saint.
There is a seed that has been planted in their home. That's the reason to why even the last time she applied for a job in Qatar, but she could not go because her visa was disqualified.
Amen. Amen. Yes. Qatar.
Are we together? But I tell you, David, that once that seed has been uprooted, each and everything and each and every seed that has been planted there is going to be uprooted.
Yes. Yes.
Are we together?
Amen. Amen.
Are we together? You are going to get your ways into Qatar.
Amen. Amen.
You are going to get a job, and you are going to be the most powerful woman.
Amen. Amen. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus.
Are we together?
Amen. Amen.
People will look down upon you, but God has never looked down upon anybody.
Yes. Yes.
People will always judge you, but God will never judge you.
Amen.
People will always talk ill about you, but our God will always remain to be the best judge.
Jesus.
Are we together?
Glory, glory.
I want to tell you for sure, I will represent your name unto the mountain, because I have seen your grievances. I have seen whatever that is there. You will have to dedicate your family together with your family, together with your parents, together with your siblings, unto the higher tabernacle of the Lord.
Amen.
Are we together?
Amen. Amen.
Lillian, you have made a good decision, a wise decision by making her to come here.
Yes.
This is going to be a testimony which each and every person is going to see.
Amen.
Are we together?
Amen.
Are we together?
Amen.
David, I have my honey here, and I will have to give her a little bit.
Yes.
Are we together?
Who? Ha.
Me first.
See?
Gravins, if I can you
Jesus.
David.
Gravins,
Si walisema kwanza ni sisi.
sisi ndo tunaibeba. Ngoja kwanza.
Oh, sisi ndo tunabeba.
Mpaka kama nalamba.
Na usinipimie.
test that honey.
Nalamba.
Lamba, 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 lamba.
Pole pole.
Gravin, songa, songa huko. Songa huko.
David, we do not have time to waste.
Yes. Yes.
Are we together?
Yes. Yes.
Stacy, I need you to be open.
Amen.
What have you been doing?
Amen.
You are claiming that you cannot carry pregnancy for 5 years. What have you been doing while you were in high school?
Amen.
Be quick.
Tuambie.
Nilikuwa natoa mimba.
Eh?
What?
Nilikuwa natoa mimba, nisamehe.
Stacy, na vile tumehangaika hivyo yote.
Jesus. Lilian.
Nisamehe.
Guy.
Ne.
Ningefanya nini na sikukuwa na
So
Guy.
We.
pesa?
Yaani unatuhangaisha hizo siku zote, alafu kumbe ulikuwa unafanya mambo ya kutoa mimba ukitupa.
no, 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 no. Wacha
Huh?
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
tuambie tu.
Kwa nini?
Wacha tuambie.
David, it is not only one pregnancy.
Yes.
She has removed 6 pregnancy while she was in high school.
Sita.
And that is the reason, the repercussions of whatever that
Ui.
Sita.
Ui, Guy.
she has been doing. Are we together?
Sita.
Ya mtu mmoja au
Watoto sita.
Hey.
sita.
Woi, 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 woi.
David.
Hey, Lord Jesus.
Guy Stacy, wallahi Stacy wewe umetumaliza guy.
Can we help her? Can we help her, Saint? Can we really help?
Guy.
Sita.
Guy Stacy.
Sita.
Haki na mama anahangaika hizo siku zote.
Hey. Please, Lilian.
Why guy?
Mwache tu, mwache tu, mwache tu, Lilian.
Stacy utafanyiwa nini?
Mwache tu. Saint, how can we help her now that she has aborted 6 times?
Guy.
How can we?
Remember, I said each and every decision that you are making has a repercussion at the end of the day.
Mimi nimeisha.
Hey, hey.
Are we together? 6 children aborted.
Hata mimi nimeshtuka.
6 children
Woi.
Hata mimi nimeshtuka.
thrown into the latrine.
Wewe piga magoti kwa Mungu wako akusamee.
La lango.
Mimi si Mungu wako.
Hata mimi nimeshtuka.
Latrine.
Hata mimi nimeshtuka.
Pigia Mungu magoti, pigia Mungu wako muombe msamaha. Sisi tutakusaidia aje?
Nisamehe, nataka mtoto.
Wewe usinishike, niache, niachilie.
So, hey, 6 times.
Mimi siwezi kusamehe. Omba Mungu wako akusamehe. Hiyo yote.
6 times. But
Kai.
Nataka
Saint,
Sasa alikuwa anatoa aje?
mtoto.
ulikuwa nafanya nini?
Kai.
Ulikuwa nafanya, okay, mbona ulikuwa nafanya hivyo?
Hawa watoto ulikuwa unatupa wapi?
Why were you doing that?
Ulikuwa unatupa wapi?
Why were you doing that?
Sasa ulikuwa unatupa pia watoto.
Mamangu hakukuwa na pesa.
Hey.
Na ulikuwa unaendea kwa nini? David.
Hey, mimi hata sasa hiyo itasaidiwa aje, Gravins?
Sita. Uende ya kwanza, ya pili mpaka ya sita, David.
Itasaidiwa aje hiyo?
I tell you, David,
Hey.
We.
that is the reason why God became very angry and made her not to have children.
Amen.
Because God also get tired at a time.
Amen.
So to get.
Yes.
She has aborted 6 children, and that's the reason to why she is even afraid of telling the siblings whatever that she has been doing.
Yes.
Are we together?
Yes. Yes.
Are we together?
Yes. Yes.
But I tell you, David, That if you believe, pray, trust, each and everything shall be given unto you.
Omba Mungu wako, mwambie
Are we together?
Amen.
I am giving you this Annie David.
Mungu wako. Omba Mungu wako akusaidie. Omba Mungu akusamee.
Do with it whatever that is necessary. Are we together?
Amen.
Are we together?
Yes, amen.
You will
Yes.
Amen, saint.
have to give Lillian and the
Yes.
Amen.
family
Yes.
Amen.
also one. Are we together?
Amen.
Yes, saint.
Bye bye, David.
Amen.
Yes, saint.
David, David, niwekee kwanza.
Tulia kwanza wewe, mimi naweka kwa mfuko.
Ah.
Sikupei.
Leta confess.
Sikupei.
David.
Sikupei. What is really happening with you?
David.
Ulifanya nini?
David.
Ulifanya nini? Huh?
Niwekee kwanza.
Huh? Tulia kwanza, tulia kwanza, tutatue hii six times kwanza.
I need power, David. Eh? Six times.
What?
We.
Okay, mbona ulikuwa unafanya hivyo? Mbona ulikuwa unafanya hivyo? Hmm?
Nisamehe.
No, okay, sisi tutakusamea.
Sisi tumekusamea.
Kwa nini ulikuwa unatoa mimba?
But sasa mbona ulikuwa unafanya hivyo?
Kwa nini ulikuwa unatoa mimba?
Six times, mara sita, 1 2 3 4 hadi 6.
Mamangu hakukuwa na pesa, alikuwa
Na mwenye alikupea
Ulimwambia?
Na huyo mwenye alikuwa ulikuwa unaenda kutoa na pesa gani?
Ulimwambia? Hmm?
Hiyo pesa ulikuwa unaenda kutoa nayo?
Okay.
na alikuwa anaendea wapi?
Hmm? Na ulikuwa unatoa hospitali gani kwanza?
No, me I don't understand. Time ya mimba
Hmm?
We Stacy.
mamake ana pesa, but time ya kupata hiyo mimba mama yake akona
Kutoa mimba, mama yake ako na pesa.
Hmm?
pesa.
Eh?
Huh? No, you did a wrong thing.
Hapana.
Acha tu nikuambie Gravins alifanya the wrong thing.
We ushaona shida mingi watoto wasichana wapatangi watoto juu ya kutoa mimba. Si
Ako
Alifanya the wrong thing.
umeona mi mara mingi?
na bahati hata hajakufa huko.
Hmm?
Eh?
Hajakufia huko.
Hmm?
Ako na bahati.
Do you know, six times Gravins, hiyo ni death case.
Mara sita. Eh?
Hiyo ni death case. So Lilian,
Aol.
Hiyo hata si
Lilian,
Aol.
abortion.
Lilian, now you know.
Eh?
Now you know, naona hata best yako ameshtuka pale. Eh?
David.
Best yenyu ameshtuka pale. Eh?
David.
Eh?
Hii hata kama wewe ni Mungu si umesamea sana.
Hmm? Mara sita.
Mara sita, David.